Huko mambo ni mengi, huko mambo hajatulia. Kwenye kambi ya Yanga mambo ni kama hayaeleweki. Wengine wanamwambia kocha Nabi inabidi awarejeshe wachezaji hao muhimu kwa muda, yaani kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaochezwa Jumamosi. Imetaarifiwa kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wamemweleza kocha Nasreddine Nabi kwamba ayaweke mambo sawa kuhusiana na wachezaji wawili ambao amewasimamisha kuelekea mchezo huo. Kocha Mohamed Nabi aliwasimamisha winga Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Lakini pia Saido na Ambundo walisimamishwa na kocha Nabi kutokana na masuala yao ya nidhamu kwa sababu waliondoka kambini bila utaratibu. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao tayari wamemweleza kocha Nabi kwamba inabidi azungumze na wachezaji hao ili warejee haraka waweze kuisaidia timu. Kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi ameweza kuweka wazi juu ya kusimamia nidhamu. Ni nukuu kwa kile ambacho amekizungumza kocha Nasreddine Nabi. Tunatakiwa kufanya mambo yetu kwa kuheshimu muda. Hii ndiyo hatua ya kwanza ya nidhamu yetu. Ukiwa na nidhamu ya kuheshimu muda, hata uwanjani utakuwa makini. Nimewaambia kama mchezaji atafanya makosa atakumbana na adhabu, na hili nitasimamia mimi mwenyewe ili mambo yaende kwa haraka. Kocha Mohamed Nabi anaamini kwamba kitu chochote ambacho kinaweza kufanya timu ya Yanga isifanye vizuri, basi kama masuala ya kinidhamu yasipokuwepo. Hivyo amewasimamisha wachezaji hao Saido pamoja na Ambundo. Sasa baada ya kuwasimamisha wachezaji hao tayari baadhi ya viongozi wameanza kuzungumza mambo, lakini wengine pia wakizungumza mambo chini chini kwamba anasimamishweje Saido, anasimamishweje Ambundo, wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana, licha ya baadhi ya mashabiki wapo tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba ni sawa kwa upande wa kocha Nabi kufata mambo ya nidhamu, lakini pia wachezaji wengine wa mashabiki wengine wakiwa wamezungumza kwamba hii inaweza ikawapelekea pabaya na wakapoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi. Sasa tayari viongozi wapo pande mbili. Kuna viongozi wanataka wachezaji hao warudishwe mapema, lakini pia kuna viongozi ambao wanataka wachezaji hao waendelee kusimama huko huko kwa sababu ya masuala yao ya kinidhamu. Sasa kwa upande wako, baadhi ya viongozi wamemweleza Nabi kwamba aweze kuzungumza na wachezaji hao na awarejeshe mapema kunako kikosi, lakini yeye kwa upande wake anasimamia masuala ya kinidhamu tu, na ndicho kitu ambacho ameweza kuzungumza. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kunako kambi ya Yanga huko mkoani Shinyanga? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu.